Mheshimiwa Spika, dunia inapita katika kipindi kigumu sana. Sisi Watanzania tunapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia Amiri Jeshi Mkuu jasiri, hasa katika kipindi hiki tulicho nacho. Mtakumbuka mwaka 78 wakati taifa letu lilipokuwa linajiandaa kupambana na Nduli Idi Amin, Baba wa Taifa alisema maneno yafuatayo na ni vizuri tukayatafakari. Nia ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga tunao, na sababu ya kumpiga tunayo. Mheshimiwa Spika, historia inatuonyesha kwamba viongozi wote walioshinda vita vigumu ni wale wenye sifa tatu. Ya kwanza, maono, uwezo wa kuona mambo ambayo watu wa kawaida hawayaoni. Ujasiri, uwezo wa kusema ukweli juu ya hatari iliyoko mbele yetu, lakini bila ya kuwakatisha watu tamaa. Na tatu, kutoa matumaini. Mheshimiwa Spika, mnapokuwa kwenye vita kama tulivyo sisi hivi sasa, kazi ya kiongozi si kuwatia watu hofu, bali kazi ya kiongozi kuwapa watu matumaini. Baba wa Taifa alifanya hivyo, Rais Magufuli anafanya hivyo. Mheshimiwa Spika, aliyekuwa rais wa Marekani wa 32 marehemu Franklin Roosevelt aliwahi kusema maneno yafuatayo, na nukuu, "Taifa letu kubwa litashinda kama lilivyoshinda kwenye mapambano huko nyuma. Jambo tunalopaswa kuliogopa zaidi ni hofu." Narudia, jambo tunalopaswa kuliogopa zaidi ni hofu. Rais wetu kila anapopata nafasi ya kuzungumza na wananchi juu ya janga lililoko mbele yetu, amekuwa akitueleza kwamba ni kweli ugonjwa wa corona ni hatari, unaua, lakini tunapaswa kuchukua tahadhari. Mheshimiwa Spika, ili tukabiliane vyema na vita hivi vya corona, napenda kushauri mambo mawili yafuatayo kwa serikali. La kwanza, tulipatie Jeshi la Wananchi wa Tanzania fedha za kutosha kwa ajili ya kufanya utafiti wa maradhi makubwa ya binadamu pamoja na maradhi haya ya corona. Ninasema hivyo kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba mataifa makubwa yenye uwezo yanatumia majeshi yao kama ni kitovu cha kufanya utafiti mkubwa, na sisi haitakuwa dhambi tukilifanya jambo hilo. Jambo la pili, jeshi letu la Wananchi wa Tanzania linatakiwa kufanya utafiti maalum kuhusiana na masuala mbalimbali ya microbiolojia. Ukisikiliza kwa makini mjadala na malumbano yanayoendelea kati ya mataifa makubwa, utabaini kuna jambo Ambalo limefanywa lakini hatulifahamu vizuri juu ya nini hasa chanzo cha maradhi ya corona. Kama siku za nyuma mataifa makubwa yaliwahi kutumia silaha za kemikali kuangamiza watu, haitashangaza siku zijazo mataifa makubwa yakatumia silaha za kibiolojia. Ndio maana ninasema jeshi letu la wananchi wa Tanzania lifanye utafiti juu ya jambo hilo. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho, ugonjwa wa corona unatupa tafakari juu ya mambo mawili makubwa. La kwanza linatupa nafasi ya kutafakari juu ya ukuu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Linalomshinda binadamu kwa Mwenyezi Mungu linawezekana. Nakubaliana sana na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu, tumtangulize Mungu katika kila jambo. Nasema hivi kwa sababu hata hao wanasayansi tunaowategemea sana, tunasahau tu kwamba na wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu na huo uwezo unatokana na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kwa namna rais wetu anavyosimamia juu ya suala hili la corona, inatudhihirishia ulimwengu kwamba Waafrika wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, wa kutenda. Sasa Waafrika tuitumie nafasi hii kufanya mambo makubwa, na nafikiri tunaweza. Nalisema hili kwa sababu ukiwa na kiongozi sahihi anayefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kama anavyofanya rais wetu, bila shaka makubwa yatakuwa madogo. Bila shaka tunamuomba Mwenyezi Mungu tushinde vita hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha. Asante sana kwa mchango wako mzuri.